Mengine ni ya uimarishaji, kuendelea kuimarisha utendaji wenu wa kazi. Hili tumeendelea kulifanya kila siku, lakini humu ndani alikuwa anazungumza, ameeleza habari ya magonjwa yasiyoambukiza na akasema takwimu zinaonyesha tunao wanahabari wengi kwa sababu ya nature ya kazi yao ya kukaa muda mrefu wameanza kupata magonjwa yasiyoambukiza na idadi inaongezeka. Humu alikuwa ananiagiza mambo mawili: moja, kushughulikia bima za afya za waandishi wa habari, lakini la pili alikuwa ananielekeza tuhamasishe mshiriki michezo na kufanya mazoezi ili tuepukane na magonjwa yasiyoambukiza. Sasa hili la kwenu, na waombeni vyombo vya habari, na mimi tutatengeneza utaratibu tuone namna ambavyo tutasukumana kuwepo na mabonanza ya kutosha ya wanahabari ili tufanye mazoezi, tufanye jogging, tuokoe afya zetu. Fikiri jambo dogo, kama we mwenyewe huoni tabu, fikiria watoto wako, fikiria familia yako. Ukishaumwa, ukishalala, maisha yanaweza yakasimama kabisa na unakuwa umeharibu wewe na familia yako. Nimesimama hapa kuwaombeni. Mimi najua faida ya mazoezi, nacheza golf sana. Na humu ndani alikuwa amesema anawaombeni mwe mnaandika pia na golf. Mimi mcheza golf. Kwa hiyo na golf tunatembea masaa mawili matatu. Kuna watu wanadhani golf haina, lakini ukiniona hivi naweza kuruka, kukimbia, kufanya hivi kwa sababu mimi nacheza golf sana. Kwa hiyo wito wangu na ambao ndio waziri mkuu pia alikuwa anautoa, fanyeni mazoezi ili kulinda afya. Humu ndani pia naomba ni ninukuu kauli yake moja, alafu nitasema ya kwangu tumalize ili tuburudike. Kuna kitu amekisema hapa ndani, naomba nikiseme kama kilivyo. Anasema hivi, anawaomba wanahabari za michezo tuwatie moyo wanamichezo wetu kwa kuripoti habari njema juu yao, pamoja na kuwakosoa, lakini tuwakosoe kwa staha. Haya maneno ya waziri mkuu. Akatoa mfano, anasema ninafahamu kuwa baadhi ya vyombo vya habari huripoti kwa lugha za kukatisha tamaa. Anasema hivi, timu zetu zinapofanya vibaya vimekuwa vikiripoti kuwa, amenukuu, ameandika kwa ameboldi kwa maandishi meusi, watalii warejea na mkebe wa visingizio, ama watalii warejea na mabegi makubwa. Mwananchi wa kawaida, maneno yake, anapokutana na kichwa cha habari kama hicho, atajenga dhana ya kuwa ni kweli wanamichezo wetu walienda kutalii na sio kushindana. Sasa haya ni maneno ya waziri mkuu, na mimi nataka kuwaomba. Mimi nasikiliza sana mijadala mbalimbali, na juzi kulikuwa na mjadala mahali wakawa wanasema vituo vingi hasa vya utangazaji vina masaa mengi sana ya kujadili michezo kuliko kuongea mambo mengine, masaa matatu manne. Vipindi vya michezo ni virefu sana, kwa hiyo inaonekana vina wasikilizaji wengi. Tunazungumza nini kwenye vipindi hivyo? Hii ndio hoja ya waziri mkuu hapa. Pamoja na kukosoa, lakini tutafute lugha ya staha. Leo nilikuwa nawaangalia mnavyocheza hapa, nikawa nacheka. Nasema huyo anayeukosa mpira hapo ukimkuta anachambua utafikiri yeye ndio bingwa wa mabingwa, kumbe hata yeye anaukosa.
Kwa nataka kuwaombeni tuitikie wito wa Waziri Mkuu, tuwatie moyo wachezaji wetu, hata wakifanya vibaya tuwatie moyo. Inawezekana leo akafanya vibaya, kesho akafanya vizuri. Nani alijua Tanzania inge qualify kwenda kwenye mashindano ya AFCON mwaka huu? Tumehangaika kwa muda mrefu, lakini baadaye imewezekana, na pengine na yajayo tunaweza tukaenda tena ya 27 tukabakisha kombe kabisa hapo, lakini na michezo mingine mingi. Kwa hiyo wito wa Waziri Mkuu, tuone namna ya kufanya. Sasa la kwangu mwenyewe katika hili, ukisikiliza uchambuzi mbalimbali, na juzi palikuwa na mjadala wa kuanzisha masomo ya wachambuzi wa michezo. Mimi huko sitaki kuingia, nimemwachia mwana FA na wachambuzi. Lakini wakisema tufanye, basi sisi tutaangalia masomo yanakaje. Lakini sisi wote hapa tuna timu, si ndio? Yanga na Simba na zingine zimekaa humo humo ndani yake. Yanga oye! Yanga wako wapi? Hebu nyosha mkono. Mbona kama wachache? Simba oye! Simba wako wapi? Simba oye! Yanga oye! Hivi mimi niliyekuwa waziri wenu wa michezo wakati huo na waziri wa habari, nani anajua timu yangu? Ngoja ngoja twende taratibu tu. Nani anajua timu yangu? Kuna watu wanasema Yanga, kuna watu wanasema Simba. Sasa mimi nawaambieni, mimi Taifa Stars nimekuwa waziri wa michezo, nafuatiliwa na wengi, lakini kwa hakika hakuna hata mmoja anayejua kwa hakika timu ya Nape ni ipi. Kwa nini? Kwa sababu mimi Taifa Stars. Mama alikuwa anasema hapa CCM wote Yanga. Mimi mzee Nnauye alikuwa CCM damdam, lakini alikuwa Simba. Mzee Makamba alikuwa katibu mkuu wa CCM Simba. Jakaya alikuwa mwenyekiti wa CCM Simba. Yanga. Mwenezi we nini? Simba. Hiyo mbona umevaa Yanga? Lakini ninachotaka kusema nini? Kwamba tunapokwenda kwenye kuandika tuweke ushabiki pembeni kidogo. Watu wanatamani kuona uchambuzi wa kitaalamu kwenye uandishi wetu. Ukimaliza rudia na timu yako. Unasema wao wana moja, sisi tuna mbili. Lakini nataka kuwaombeni kwa sababu watu wanawafuatilieni na michezo inafuatiliwa sana. Mtu akipigwa na maisha huko, mahali pa kwenda kuburudika ni kwenye michezo. Na waombeni tufanye uchambuzi na uandishi ambao una balance mambo. Ushabiki huu tuwe nao, lakini please balance, itatusaidia sana. Mimi nilipokuwa waziri wa michezo ilibidi nitafute namna ya kubalance. Siku zingine naenda mechi ya Simba na nchi fulani navaa Simba, zingine navaa Yanga, hivyo hivyo. Kwa hiyo basi nikajikuta nimeamua kuwa Taifa Stars. Kwa hiyo nachotaka kuwaomba turipoti kwa kubalance, itatusaidia sana. Niseme haya machache. Nimefurahi maana ningebaki Dodoma ningekuwa nasoma mafaili. Kwa hiyo mmenipa mtoko wa kuja Dar es Salaam, kuja bichi. Nawashukuru sana, nimekuwa sijawaona watu wengi, washikaji zangu wengi tumekuwa tuonani onani baada ya kuhamia Dodoma, lakini leo nimewaona na wengine mambo yameshaanza kuwa mazuri. Kwa hiyo basi tufurahi, niwatakie kila la heri. Na sasa nitamke kwamba nitakiwa kutamka kwamba nimezindua rasmi kamati ya mafunzo na maadili, kamati ya tuzo za TASWA, kamati ya fedha na mipango, kamati ya katiba na kamati ya wanawake. Na sasa nipo tayari kutamka jina la mshindi Wa tuzo ya mwanamichezo bora wa mwezi Januari 2024, ambayo itakuwa ni ishara ya uzinduzi rasmi wa tuzo za TASWA ambazo mwenyekiti ameniambia mtazifanya kila mwezi, alafu ile kubwa yake mimi ndio mwenyekiti wa maandalizi, ili tuone namna ambavyo tunaisimamisha Tanzania kupitia TASWA. Alichoki, nimefurahi kwamba unamrithisha mwanao. Kisa sasa yeye karefuka kukuzidi wewe. Inawezekana na muziki wake ukawa mzuri kuzidi wako. Na kwa sababu nimekuona basi nitakualika shughuli moja ya wizara ili uje ufanye mambo yako. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri. Sasa nileteeni jina tumtangaze mwanamichezo bora wa mwezi Januari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.